Kwa huyo mwenye ameuliza Ringtone eti Bahati alisema mimi ni mzee, naomba nikujibu. Aya, ukiangalia Alex, ukigoogle Ringtone age kwa Google, Ringtone Apoko biography. Alex Apoko, commonly known as Ringtone, is Kenya's best gospel artist to the world. Inasema miaka, Alex Apoko was born in 1994. Sasa and Bahati was born in 1993. Bahati ni mkubwa wangu kwa mwaka mmoja. So sometimes Bahati muziki inamlemea, anaanza kuget personal, anaanza kusema oh, alafu Bahati anapenda kutafuta clout na jina yangu. Unajua Bahati asiponitaja kama hii nyimbo yake inge trend bila kunitaja. So alafu ni juzi niliambiwa na mchungaji, siku Bahati alinigonga pale kwa ile stage, alikuwa anaenda anaiba nyota yangu. Bahati alikuwa anatumia uchawi na uganga kwa kunigonga ndio atapa anointing yangu. Yaani ni uchawi. So Bahati aliiba nyota yangu. Lakini kwa bahati mzuri tumekuwa katika maombi, tumeomba na nyota yangu haiwezi potea. Bahati anajaribu kuiba favor yangu, Bahati anajaribu kuiba anointing yangu. That's why aliambiwa na mganga akiwa kwa stage mahali watu wanaangalia, akiniguza ama akinigonga hivyo, yani atachukua nyota yangu, lakini haikuenda. Nashukuru Mungu sana. Sasa mnaweza uliza maswali zingine.
Ringtone, mwaliko uliupataje wa kufika huku?
Mwaliko niliupata tu kwa sababu nimetoka kuambia kwamba Bahati maisha yake haiwezi endelea mzuri bila kuniita. Unajua Bahati yako lonely na ana brother mwingine anaweza muita, sasa inabidi ananiita ndio nimpa. Alafu I am the only pastor in Bahati's life. Mapasta wengine wote walishamkataa na wachungaji. So mimi nimekuja kama mchungaji wa Bahati. Mimi ndio najaribu kurudisha Bahati kwa Mungu. Nafanya hiyo kazi. Ni kazi ngumu lakini Mungu ananitumia vizuri.
Ringtone, kama unavyosema ulipata mwaliko na dress ilikuwa all white. Inakuwaje leo ukapiga red full?
Unajua sasa mimi huwezi nilinganisha na Terence. Terence ni chemicals. Huwezi nilinganisha na wasanii. Mimi ni chairman. Mimi ni mkubwa wao. Sasa lazima ningekuja kama pastor. Alafu unajua hii party nilikuwa najua itakuwa na dhambi nyingi sana. So mimi kama mtumishi wa Mungu nimekuja kuweza kuweka nini inaitwangaje? Pulpit, ku make sure kwamba katika hii party Mungu yupo. So wakiniona hivi wanaona damu ya Yesu iliyomwagika kwa msalaba.
Dhambi.
Kuna warembo kweli na bado unatafuta wife?
Hapa wote ni warembo ambao nataka waokoke. Mimi natafuta bibi ambaye anampenda Mungu. Hao wote wanapenda pombe. Umeona hapo kwa meza?
Yeah. Na Ringtone naona hapo umevaa, naweza sema it's an expensive watch.
Yeah,
Hii unaweza tuambia ilikucost pesa ngapi na ulipata ama ulinunua wapi?
hii nilipewa kama zawadi kwa sababu kuna mama mwingine anapenda Mungu. Niliimba wimbo ambao ulitolewa kwa YouTube unaitwa Yesu Ang'are. Akaniambia Ringtone, huo wimbo ulikuwa unanibariki kwa sababu nafanya kazi nzuri ya Mungu. Akanipatia kama gift. Hii nimepewa kama zawadi ya kuniambia usikufe moyo. Ndio kutoka hapo hata sikufa moyo, ndio nikaweza kutoa the latest song ambayo ndio number 1 gospel song in East and Central Africa, ambayo inasema sisi ndio tupo. Yes.
Chairman, nina swali hapa. Hivi majuzi Eric Omondi amejitokeza akadai kwamba ile nyumba ya Karen sio yake. Wewe kama chairman and the richest gospel artist, maoni yako ni gani?
Unajua Eric Omondi, mimi hata sijui kwa nini tunamzungumzia mtu ambaye ni drama. Eric Omondi ni drama queen. Sasa yeye kazi yake ni madrama drama. So uliona juzi alisema mimi naishi Jogoo Road. Hata alijaribu kumaanisha kwamba mimi naishi mahali pabaya. Unajua nilibaki kwa nyumba nikijiuliza, kwani ukijaribu kunidunisha ukisema naishi Jogoo Road, kwani Jogoo Road kunaishi ng'ombe na wanyama? Si Jogoo Road kunaishi wananchi? Jogoo Road kunaishi watu wa Mungu. So nilikasirika sana. Huyu Eric Omondi hata msiende mambo yake. So Eric Omondi yeye anataka kujipandisia, anataka kukaa kama mimi. Lakini Eric Omondi alafu tena ametokea akitukana wasanii. Eric Omondi hawezi qualify kukaribia hata kwa meza ya wasanii. Eric Omondi ni mtu anafaa kuwa dancer wetu. Tukiperform mbele, Eric Omondi anafaa kuwa dancer. So Eric Omondi na wale makomedian wengine ambao wanajaribu kujilinganisha na wasanii, au ni madancers wengi wamekuwa wakitoa vichekesho juu yetu ndio wajulikane. So alafu sometimes wako na followers, wanafikiri hao followers Ni yani wanafikiri hao followers ni pesa. Eric Omondi ako na followers lakini ana mfuko. Eric Omondi is the poorest comedian mimi najua. Mulamwah ni tajiri kushinda Eric Omondi. Butita anashinda Eric Omondi. Ukiangalia Mamito, Mamito ako na pesa anashinda Eric Omondi ndio maskini kabisa. Ukiangalia Eric Omondi ameendesha gari moja kwa miaka 15. So hata hana pesa ya kununua gari. Ukiangalia wasanii kama Bahati amenunua tu Mercedes lakini ndogo, ma E class. Mimi na tisi naendesha ma S class, lakini unaona wasanii tuko kwa Mercedes. Hapo nje kwa parking ukitoka, Mercedes za wasanii ni nyingi sana. Ukiangalia Eric Omondi, Eric Omondi anaendesha gari mzee inazima kila siku, na Eric Omondi lazima aombe. Mliona Jimmy Wanjigi alimsaidia gari. Ukiangalia hakuna msanii amepewa gari kama zawadi. Eric Omondi anapewa zawadi. Yaani wewe ni mwanaume, ulikuja Nairobi, unafanya kazi na unataka zawadi ya gari. Sisi wasanii wasitutukane, tunafanya kazi kwa bidii na tunanunua magari, tunanunua manyumba, hatufake, hatuchukui Airbnb. Hakuna msanii umesikia amechukua Airbnb kusema ni kwake. Hiyo ni comedians peke yake. So our comedians waachane na wasanii. Na Eric Omondi nimewambia ndio maskini number 1 Kenya.
Last time nikifuatilia story yako ulisema kwamba kichwa imeanza kukuuma. Je, ulifuatilia kuona kwamba unaenda surgery?
Nimetumia madawa sana. Kama kuna kitu ambacho kimenifanyikia kigumu sana kwa maisha yangu, niko kwa madawa. Hata sasa nimetoka kwa madawa. Yaani hata singetoka kwa watu bila madawa. So mimi hata sitaki kuongelea kesi yangu ambayo iko kotini, ambayo inakuja mwezi huu. Ila nataka tu kusema ule mtu ambaye alitumika na shetani kunigonga rungu aliniharibia sana maisha yangu. Amenifanya mimi ambaye nilikuwa kijana napenda kunywa chai, maziwa, juisi, siku hizi nakunywa madawa, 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 madawa. Ni hiyo tu.
Na nani anataka kurelease album Poze na amekuwa akiisongesha songesha. Una yapi ya kusema?
Mimi nataka tu kuambia, kuadvise Willy Paul. Willy Paul ajitume, afanye kazi yake. Alishamkataa Yesu. Anatumika na shetani. So mimi mambo ya Willy Paul nataka kumwambia kama amejitolea nataka kutumikia shetani, Willy Paul tumikia baba yako vizuri. Sisi tuko hapa tunatumikia Mungu. Na album asiogope, unajua asiogope, atoe tu, toa album, toa.
Ukimalizia hivi, uko saizi tuko kwa birthday ya Diana. Mpe ujumbe. Ambie kitu Diana wa.
So mimi nataka tu kwanza number 1 kabla nipe Diana ujumbe, nataka kuambia Bahati. Nataka kuambia Bahati, watu wana complain, wanasema Diana ameanza kuparara parara, anarudia rudia viatu. So tafadhali Bahati, pull up your socks. Na watu wanasema, na afu tena Bahati nataka kumwambia, unajua sometimes haizi jua, watu wana complain huko nje wanasema nani ile gari Bahati alisema amenunulia Diana anaiendesha sana. So Bahati tunakuomba tu hiyo gari rudishia mwenyewe. So na Diana, mi siwezi ambia Diana kitu yoyote ingine because Diana mimi namjua tu kupitia Bahati. So naambia tu Diana happy birthday. Na please Bahati usinyang'anye Diana gari yake. Please muachie tu gari yake. Bahati, kama una pesa za gari kuja tu niombe, naweza kukupea gari moja, lakini gari ya Diana mrudishie tu, roho safi. Na usijaribu kutuambia eti ni kitu kimoja. Wewe ulitangazia dunia ukasema ni yake, so mpe tu gari yake.